Well, guys, if you look at kipindi chetu cha Neema, things are getting tough, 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 tough. Tough and tough and tough and tough. Because in this video, I'm going to talk about Monday's episode. Hiyo itakuwa 18th of August 2025. So that's the Monday's episode. So that's what literally what you're going to talk about, because a lot is happening. So keep it tuned kwa YouTube channel, because I'll be making sure you get updated each and every time. So make sure also you subscribe bana. Finya subscription. Siwezi kuwa nawaletea updates na mja subscribe hapo chini. Sasa tutakuwa tunadu nini? Si ndio? So guys, in the Monday's episode, I want us to talk about situation ya Isaac na Mark. Kwa wale wenye wanafuatilia kipindi, let's talk about, wacha tuongee na wale watu wanafuatilia. Tusiongeleshe watu wenye hawajui tunaongelea nini. Si mna get manzi. Sasa utapata msee hapo anaanza kujiuliza sijui Mark ni nani, sijui Isaac ni nani, aradanishi. Buda, rudi huko nyuma anze kuwatch hizo episodes one by one, si ndio? So we are going to talk about Monday's episodes and we are going to talk about what is happening between Mark and Isaac. Ukiangalia kwa hiyo episode ya Friday, not Friday, Thursday. Episode ya Thursday, things really went out of hand whereby Mark went to meet nani? Isaac. And Mark really wants to know mbona Isaac anataka kumuua. But kwa watu wenye wanafuatilia kipindi wanajua sio Isaac anataka kuua Mark. Hmm? Na sio Isaac alikuwa alichoma nyumba ya Mark. Whoever did that was Naomi. Sisi tunajua, but cast hao hawajui. Si mna get? So when Mark went to meet Isaac, alikuwa anataka Isaac amwambie kwa nini alichoma nyumba yake, kwa nini alitaka kumuua. So when they met, but unfortunately, unajua pia Mark ni fala. Mark ni fala manzi, Mark ni fala. Because mimi siwezi ishi na mtu mwenye na suspect ako after me, then I'm just making calls publicly ati yo uko wapi, umesema nikuje wapi? Yo, hiyo ni upuzi. Pia yeye ako na ujinga. Fanya vitu private bana. Hata kama ni kitu text mtu, lazima ucall, mwambie nakuja hapa na hapa na hapa. So Mark alijiuza. So ika happen wakati Isaac amemtumia location yenye wataenda kupatana, Naomi amesikia. And you know one thing that Naomi doesn't want at the moment, momentarily, kitu yenye Naomi hataki kabisa ni Mark na Neema wajue she's the one behind accident ya Mark and she's the one behind nyumba ya Mark kuchomwa. Hiyo ndio kitu yenye Naomi hataki, because anajua she has a mission to achieve. Na hiyo mission, the moment Mark na Neema watagundua, in as much as Neema kidogo ana doubt, lakini the moment Mark na Neema watagundua she is the one behind all those tragedies, itakuwa noma, because mission yake itafail, kitu ya kwanza, na kitu ya pili atakuwa in hot soup. Hiyo itakuwa kitu ingine, yani itamcost tu mbaya sana. So that's why unaona kwa hiyo episode ya Monday, Mark is still looking for Isaac because there's something Isaac said yenye Mark anataka kuprove, but Isaac hakuwa amemaliza kupeana info, mapolisi wakakuja. Na nani aliita mapolisi? Naomi ndiye aliita mapolisi. So Mark anafuata Isaac because anataka Aizo, eh? Anataka Aizo amwambie, what did you mean that you are not the one behind all these tragedies? So ni nani? Because Isaac was about to tell Mark ni Naomi ndio ako after him. Because Isaac knows the whole story. Huyu jamani, huyu jamani goon. Hmm? Huyu jamani mtu ako na connection. Yaani huyu mseni unaget ule ni gangster buda. Ni mtu anajua streets venye zina function, ni mtu ako na connection, anaweza tumana wapate information ya mtu na walete. So right now kitu yenye nafaa ujue ni Isaac knows very well Naomi is after Mark, Naomi is after Neema. But sasa Mark hajui. So hiyo ndio kitu yenye Mark anataka ajue from Isaac. What did you mean, bro? What did you mean by telling me at you I'm not the one behind, of which kila mtu anajua it's Isaac who is behind it. Na hiyo ni kitu ingine yenye unaona venye imefanya paka Jojo ana fume. Jojo ana fume because Jojo amewaambia each and every time, you know, this guy Isaac is the one behind everything. But again, they won't listen to her. But pia yeye ako skeptical sana. Yeye pia anago an extra mile ku accuse watu wrongly. Unaget? But all you guys, nyie mnajua Jojo, nyie mnajua fiti. Jojo ni ule msee mwenye anataka kujiongea venye mambo iko, venye situation iko. Yeye atakublast tu. Yeye ajali, si atawachilia tu bomb. Yeah? Hadi umeona venye juzi ameachilia Neema kibom kingine hapo strong mbaya. Ameenda hadi police station anapiga afande kibom moto mbaya. So anyways, we were talking about Mark and Aizo. But again, see, we are hoping to see Mark and Aizo wakipatana because We are literally tired na hizi games za Naomi up and down manze. Naomi this, Naomi that, Naomi this, Naomi that. Kidogo kidogo amefanya hivi, ameumiza nani, sijui anataka kuua nani. Si nataka Mark, hata si jana kwa hiyo episode ya Thursday, si tulikuwa nataka Mark apatana na Aizo, akishapatana Aizo amwambie ukweli. Lakini sasa Mark na yeye aliblunder. Mark na yeye anablunder juu anapiga tu simu na Naomi ako hapo nje anamsikiza. Ikakaa yamba, si ndio manze? Anaku easy manze. Hiyo ndio slang yetu Kenya, anaku easy. Anyways guys, kwa hiyo story zote, I'm still going to give you more updates by the about the same thing, but we are not going to talk about Mark and Isaac anymore. We are waiting to see what will happen in Monday's episode, because of course we are literally and eagerly waiting to see when Mark and Isaac will meet without gunpoints, without CG police and whatever. What will happen? And when Mark will discover that Naomi is behind everything now, what will happen? Because a lot is going to happen, because kipindi yetu bado iko mbali manze. Nyinyi msidhani ati inaisha, haiishi, bado iko mbali, because what will happen after Mark amegundua ni Naomi na wanaishi na yeye almost the same house, because hata Mark wanaishi kwa nyumba ya Naomi, hata si ati almost, wanaishi kwa nyumba ya Naomi. So guys, I'll still give you more updates and you're going to talk about Neema noticing about mambo ya Naomi and whatever and whatever. So guys, keep it locked kwa hii YouTube channel, and for those who have not subscribed, make sure you hit the subscription button hapo chini. Pia pa hapo kakengele, si ndio? Hiyo kengele kazi yake inakuambia each and every time na post update utakuwa mtu wa kwanza kutumia hizo update. So make sure you keep it locked. Wacha tubaki hapa tukiwa wote, si ndio? Cheers guys, let's meet in the next video. Bye. Well guys, if you look at kipindi chetu cha Neema, things are getting tough, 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 tough. Tough and tough and tough and tough. Because in this video I'm going to talk about Monday's episode. Hiyo itakuwa 18th of August 2025. So that's the Monday's episode. So that's what literally what you're going to talk about, because a lot is happening. So keep it tuned kwa YouTube channel, because I'll be making sure you get updated each and every time. So make sure also you subscribe bana. Finya subscription. Siwezi kuwa nawaletea updates na mja subscribe hapo chini. Sasa tutakuwa tunadu nini? Si ndio? So guys, in the Monday's episode I want us to talk about situation ya Isaac na Mark. Kwa wale wenye wanafuatilia kipindi, let's talk about, wacha tuongee na wale watu wanafuatilia. Tusiongeleshe watu wenye hawajui tunaongelea nini. Si mna get manzi. Sasa utapata msee hapo anaanza kujiuliza sijui Mark ni nani, sijui Isaac ni nani, aradanishi. Buda, rudi huko nyuma anze kuwatch hizo episodes one by one, si ndio? So we are going to talk about Monday's episodes and we are going to talk about what is happening between Mark and Isaac. Ukiangalia kwa hiyo episode ya Friday, not Friday, Thursday. Episode ya Thursday, things really went out of hand, whereby Mark went to meet nani? Isaac. And Mark really wants to know mbona Isaac anataka kumuua. But kwa watu wenye wanafuatilia kipindi wanajua sio Isaac anataka kuua Mark. Na sio Isaac alikuwa alichoma nyumba ya Mark. Whoever did that was Naomi. Sisi tunajua, but cast hawa hawajui. Si mna get? So when Mark went to meet Isaac, alikuwa anataka Isaac amwambie kwa nini alichoma nyumba yake, kwa nini alitaka kumuua. So when they met, but unfortunately unajua pia Mark ni fala. Mark ni fala manzi, Mark ni fala. Because mimi siwezi ishi na mtu mwenye na suspect ako after me, then I'm just making calls publicly ati yo uko wapi, umesema nikuja wapi? Yo, hiyo ni upuzi. Pia yeye ako na ujinga. Fanya vitu private bana. Hata kama ni kitu text mtu, lazima ucall, mwambie nakuja hapa na hapa na hapa. So Mark alijiuza. So ika happen wakati Isaac amemtumia location yenye wataenda kupatana, Naomi amesikia. And you know one thing that Naomi doesn't want at the moment, momentarily, kitu yenye Naomi hataki kabisa ni Mark na Neema wajue she's the one behind accident ya Mark and she's the one behind nyumba ya Mark kuchomwa. Hiyo ndio kitu yenye Naomi hataki, because anajua she has a mission to achieve. Na hiyo mission, the moment Mark na Neema watagundua, in as much as Neema kidogo ana doubt, lakini the moment Mark na Neema watagundua she is the one behind all those tragedies, itakuwa noma, because mission yake itafail, kitu ya kwanza, na kitu ya pili atakuwa in hot soup. Hiyo itakuwa kitu ingine, yani itamcost tu mbaya sana. So that's why unaona kwa hiyo episode ya Monday, Mark is still looking for Isaac because there's something Isaac said yenye Mark anataka kuprove, but Isaac hakuwa amemaliza kupeana info, mapolisi wakakuja. Na nani aliita mapolisi? Naomi ndiye aliita mapolisi. So Mark anafuata Isaac because anataka Aizo Anataka Aizo amwambie, "What did you mean that you are not the one behind all these tragedies? So ni nani?" Because Isaac was about to tell Mark ni Naomi ndio ako after him, because Isaac knows the whole story. Huyu jamaa ni goon. Hmm? Huyu jamaa ni mtu ako na connection. Yaani huyu msee ni unaget, ule ni gangster buda. Ni mtu anajua streets venye zina function, ni mtu ako na connection, anaweza tumana wapate information ya mtu na walete. So right now kitu yenye nafaa ujue ni Isaac knows very well Naomi is after Mark, Naomi is after Neema. But sasa Mark hajui. So hiyo ndio kitu yenye Mark anataka ajue from Isaac. What did you mean, bro? What did you mean by telling me at you I'm not the one behind, of which kila mtu anajua it's Isaac who is behind it? Na hiyo ni kitu ingine yenye unaona venye imefanya paka Jojo ana fume. Jojo ana fume because Jojo amewaambia each and every time, you know, this guy Isaac is the one behind everything. But again, they won't listen to her. But pia yeye ako skeptical sana. Yeye pia anago an extra mile ku accuse watu wrongly. Unaget? But all you guys, nyie mnajua Jojo, nyie mnajua fiti. Jojo ni ule msee mwenye anataka kujiongea venye mambo iko, venye situation iko. Yeye atakublast tu. Yeye ajali, si atawachilia tu bomb. Yeah? Hadi umeona venye juzi ameachilia Neema kibomb kingine hapo strong mbaya. Ameenda hadi police station anapiga afande kibomb moto mbaya. So anyways, we were talking about Mark and Aizo. But again, see, we are hoping to see Mark and Aizo wakipatana because we are literally tired na hizi games za Naomi up and down, manze. Naomi this, Naomi that, Naomi this, Naomi that. Kidogo kidogo amefanya hivi, ameumiza nani, sijui anataka kuua nani. Si nataka Mark, hata si jana. Kwa hiyo episode ya Thursday, si tulikuwa nataka Mark apatane na Aizo, akishapatana, Aizo amwambie ukweli. Lakini sasa Mark na yeye aliblunder. Mark na yeye anablunder juu anapiga tu simu na Naomi ako hapo nje anamsikiza. Ikakaa yamba, si ndio manze? Anaku easy manze. Hiyo ndio slang yetu Kenya. Anaku easy. Anyways guys, kwa hiyo story zote, I'm still going to give you more updates by the about the same thing, but we are not going to talk about Mark and Isaac anymore. We are waiting to see what will happen in Monday's episode, because of course we are literally and eagerly waiting to see when Mark and Isaac will meet without gunpoints, without sijui police and whatever, what will happen. And when Mark will discover that Naomi is behind everything now, what will happen? Because a lot is going to happen, because kipindi yetu bado iko mbali manze. Nyinyi msidhani ati inaisha, haiishi, bado iko mbali, because what will happen after Mark amegundua ni Naomi na wanaishi na yeye almost the same house, because hata Mark wanaishi kwa nyumba ya Naomi, hata si ati almost, wanaishi kwa nyumba ya Naomi. So guys, I'll still give you more updates and you're going to talk about Neema noticing about mambo ya Naomi and whatever and whatever. So guys, keep it locked kwa hii YouTube channel, and for those who have not subscribed, make sure you hit the subscription button hapo chini. Pia pa hapo kakengele, si ndio? Hiyo kengele kazi yake inakuambia each and every time na post update utakuwa mtu wa kwanza kutumia hizo update. So make sure you keep it locked. Wacha tubaki hapa tukiwa wote, si ndio? Cheers guys, let's meet in the next video. Bye. Well, guys, if you look at kipindi chetu cha Neema, things are getting tough, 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 tough. Tough and tough and tough and tough. Because in this video, I'm going to talk about Monday's episode. Hiyo itakuwa 18th of August 2025. So that's the Monday's episode. So that's what literally what you're going to talk about, because a lot is happening. So keep it tuned kwa YouTube channel, because I'll be making sure you get updated each and every time. So make sure also you subscribe bana. Finya subscription. Siwezi kuwa nawaletea updates na hamja subscribe hapo chini. Sasa tutakuwa tunadu nini? Si ndio? So guys, in the Monday's episode, I want us to talk about situation ya Isaac na Mark. Kwa wale wenye wanafuatilia kipindi, let's talk about, wacha tuongee na wale watu wanafuatilia. Tusiongeleshe watu wenye hawajui tunaongelea nini. Si mna get manze? Sasa utapata msee hapo anaanza kujiuliza sijui Mark ni nani, sijui Isaac ni nani, aradanishi. Buda, rudi huko nyuma anze kuwatch hizo episodes one by one, si ndio? So we are going to talk about Monday's episodes and we are going to talk about what is happening between Mark and Isaac. Ukiangalia kwa hiyo episode ya Friday, not Friday, Thursday. Episode ya Thursday, things really went out of hand, whereby Mark went to meet nani? Isaac. And Mark really wants to know mbona Isaac anataka kumuua. But kwa watu wenye wanafuatilia kipindi wanajua sio Isaac anataka kuua Mark. Na sio Isaac alikuwa alichoma nyumba ya Mark. Whoever did that was Naomi. Sisi tunajua, but cast hawa hawajui. Si mna get?
So when Mark went to meet Isaac, alikuwa anataka Isaac amwambie kwa nini alichoma nyumba yake, kwa nini alitaka kumuua. So when they met, but unfortunately, unajua pia Mark ni fala. Mark ni fala manzi, Mark ni fala. Because mimi siwezi ishi na mtu mwenye na suspect ako after me, then I'm just making calls publicly ati yo uko wapi, umesema nikuja wapi? Yo, hiyo ni upuzi. Pia yeye ako na ujinga. Fanya vitu private bana. Hata kama ni kitu text mtu, lazima ucall, mwambie nakuja hapa na hapa na hapa. So Mark alijiuza. So ika happen wakati Isaac amemtumia location yenye wataenda kupatana, Naomi amesikia. And you know one thing that Naomi doesn't want at the moment, momentarily, kitu yenye Naomi hataki kabisa ni Mark na Neema wajue she's the one behind accident ya Mark and she's the one behind nyumba ya Mark kuchomwa. Hiyo ndio kitu yenye Naomi hataki because anajua she has a mission to achieve. Na hiyo mission, the moment Mark na Neema watagundua, in as much as Neema kidogo ana doubt, lakini the moment Mark na Neema watagundua she is the one behind all those tragedies, itakuwa noma because mission yake itafail, kitu ya kwanza, na kitu ya pili atakuwa in hot soup. Hiyo itakuwa kitu ingine, yani itamcost tu mbaya sana. So that's why unaona kwa hiyo episode ya Monday, Mark is still looking for Isaac because there's something Isaac said yenye Mark anataka kuprove, but Isaac hakuwa amemaliza kupeana info, mapolisi wakakuja. Na nani aliita mapolisi? Naomi ndiye aliita mapolisi. So Mark anafuata Isaac because anataka Aizo, eh? Anataka Aizo amwambie, what did you mean that you are not the one behind all these tragedies? So ni nani? Because Isaac was about to tell Mark ni Naomi ndio ako after him. Because Isaac knows the whole story. Huyu jamani goon. Hmm? Huyu jamani mtu ako na connection. Yaani huyu mseni unaget ule ni gangster buda. Ni mtu anajua streets venye zina function, ni mtu ako na connection, anaweza tumana wapate information ya mtu na walete. So right now kitu yenye nafaa ujue ni Isaac knows very well Naomi is after Mark, Naomi is after Neema. But sasa Mark hajui. So hiyo ndio kitu yenye Mark anataka ajue from Isaac. What did you mean, bro? What did you mean by telling me at you I'm not the one behind, of which kila mtu anajua it's Isaac who is behind it. Na hiyo ni kitu ingine yenye unaona venye imefanya paka Jojo ana fume. Jojo ana fume because Jojo amewaambia each and every time, you know, this guy Isaac is the one behind everything. But again, they won't listen to her. But pia yeye ako skeptical sana. Yeye pia anago an extra mile ku accuse watu wrongly. Unaget? But all you guys, nyie mnajua Jojo, nyie mnajua fiti. Jojo ni ule msee mwenye anataka kujiongea venye mambo iko, venye situation iko. Yeye atakublast tu. Yeye ajali, si atawachilia tu bomb. Yeah? Hadi umeona venye juzi ameachilia Neema kibom kingine hapo strong mbaya. Ameenda hadi police station anapiga afande kibom moto mbaya. So anyways, we were talking about Mark and Aizo. But again, see, we are hoping to see Mark and Aizo wakipatana because we are literally tired na hizi games za Naomi up and down manze. Naomi this, Naomi that, Naomi this, Naomi that. Kidogo kidogo amefanya hivi, ameumiza nani, sijui anataka kuua nani. Si nataka Mark, hata si jana. Kwa hiyo episode ya Thursday, si tulikuwa nataka Mark apatana na Aizo, akishapatana Aizo amwambie ukweli. Lakini sasa Mark na yeye aliblunder. Mark na yeye anablunder juu anapiga tu simu na Naomi ako hapo nje anamsikiza. Ikakaa yamba, si ndio manze? Anaku easy manze. Hiyo ndio slang yetu Kenya. Anaku easy. Anyways guys, kwa hiyo story zote I'm still going to give you more updates by the about the same thing, but we are not going to talk about Mark and Isaac anymore. We are waiting to see what will happen in Monday's episode because of course we are literally and eagerly waiting to see when Mark and Isaac will meet without gunpoints, without CG police and whatever. What will happen? And when Mark will discover that Naomi is behind everything now, what will happen? Because a lot is going to happen, because kipindi yetu bado iko mbali manze. Nyinyi msidhani ati inaisha, haiishi, bado iko mbali, because what will happen after Mark amegundua ni Naomi na wanaishi na yeye almost the same house, because hata Max wanaishi kwa nyumba ya Naomi, hata si ati almost, wanaishi kwa nyumba ya Naomi. So guys, I'll still give you more updates and you're going to talk about Neema noticing about mambo ya Naomi and whatever and whatever. So guys, keep it locked kwa hii YouTube channel, and for those who have not subscribed, make sure you hit the subscription button hapo chini. Pia pa kiririririri, hapo kakengele, si ndio?
Hiyo kengele kazi yake inakuambia each and every time na post update utakuwa mtu wa kwanza kutumia hizo update. So make sure you keep it locked. Wacha tubaki hapa tukiwa wote, si ndio? Cheers guys, let's meet in the next video. Bye.